Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Kuna watu wanachekesha sana. Watu hawa wamejipachika jina la NATO, wanajiita NATO ili waogopwe. Wanadhani ni NATO ya enzi zile za Saddam Hussein, ni NATO ya enzi zile za Osama bin Laden. Wanasahau kwamba hii ni NATO ya enzi za Urusi, ni NATO ya enzi za Xi Jinping, ni NATO ya enzi za Kim Jong Un na marehemu rais mwenzao aliyewaachia kazi ya kumalizia anaitwa Ibrahim Raisi. Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa kituko ni kwamba NATO anasema kwamba China inapaswa kuadhibiwa, na hayo ni matamshi ya mkuu wa NATO. Wameiandama China, yaani wanatafuta namna ya kuiumbisha. Wanasahau kwamba sasa hivi China imeshajiunga tena bila kificho na Urusi. Anaitwa katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Anasema kwamba Beijing lazima ilipe gharama kwa ajili ya kuisaidia Urusi katika mzozo na Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema kuwa China lazima ilipe gharama kwa madai ya kuendeleza kampeni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, akisema Beijing inachochea mzozo huo kwa kusambaza vifaa vya kielektroniki na vifaa vingine muhimu kwa Moscow. Naweka kituo, nasimama dakika moja, naongelea hili. Wanasema China inachochea vita kule Ukraine. Je, we mwanamzozo, unaona mtu anayechochea vita kule Ukraine ni nani? Ni China au ni Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na marafiki zao? Watu hao wameunda genge la majambazi linaitwa NATO. Hilo genge la majambazi linaloitwa NATO ndo hilo hilo linalochochea mzozo kule Ukraine. Silaha zote walizopeleka Ukraine, misaada ya kifedha, yale mamilioni wangetupa sisi Tanzania, tungenufaika sana na tungefanya jambo la maana na tungewaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie, lakini mamilioni wameyapeleka kuua watu wasiokuwa na hatia. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawapiga kiboko na bado. Sasa bwana Mizozo anaongea huko walipo wasikie, anayechochea vita kule Ukraine anaitwa NATO, ni shirika la majambazi linaitwa NATO, ndo linakuza mzozo wa Ukraine na wala sio Beijing. Nchi ya amani sana ile, nchi ya wapole sana ile. Ile ni nchi ambayo haitaki makuu. Kama China wanaona kwamba China imeanza chokochoko, wao ndio wanaoichokoza China. Nani asiyejua kinachoendelea kule Taiwan? Ni nani asiyejua kinachoendelea kule Ufilipino? Habari za China na Ufilipino, habari za China na Taiwan nazitoa mara chache chache sana, kwa sababu ni watu wachache sana wanaozifuatilia. Wakati mwingine tunatoa habari angalau kuendana na idadi ya watu tunaohisi watafuatilia habari hiyo. Naondoa kituo, naendelea na habari yao. Jens Stoltenberg anaendelea kusema kwamba ukweli ni kwamba China inachochea mzozo mkubwa zaidi wa silaha barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Stoltenberg alisema siku ya Jumatatu katika hotuba yake katika kituo cha Wilson huko Washington. Wakati huo huo, China inataka kudumisha uhusiano mzuri na Magharibi. Kweli Beijing haiwezi kuwa nayo kwa njia zote mbili. Haiwezekani Beijing ikaenda na Urusi, wakati huo huo Beijing ikaenda sambamba na Ulaya. Wakati fulani Isipokuwa China itabadilika, washirika wanahitaji kuweka gharama, gharama ambazo China lazima zilipe, lazima China iwajibishwe. Stoltenberg ameishambulia China mara kwa mara tangu mgogoro wa Ukraine ulipoanza Februari 2022, akisema kuwa Beijing ilikuwa ikiiwezesha Urusi kupigana dhidi ya Kiev. Rafiki wa Ulaya, rafiki wa NATO, ametoa maoni kama hayo hata mataifa ya NATO yakirefusha mzozo huo kwa kutoa mamia ya mabilioni ya dola katika msaada wa kiuchumi na kijeshi kwa Ukraine, lakini jamaa baada anaona anayerefusha vita hiyo ni nchi inayoitwa China. Hao NATO wenzake hawaoni hilo, kundi lake halioni. Akiangalia anaona wako sawa tu, macho yake yote yameiangalia China. Ninachocheka bwana MIZOZO ni moja, ni kwamba je, NATO kweli anaweza kuiwajibisha China? Silaha yao kubwa ni vikwazo, vikwazo ambavyo vimeshapatiwa dawa. Je, hawaoni jinsi Urusi inavyoserereka mbali na vikwazo vyote walivyoiwekea? Hawajui kwamba Urusi inashirikiana na China, inashirikiana na Iran, Korea Kaskazini na India, Venezuela na Afrika Kusini na nchi nyinginezo barani Ulaya, barani Asia na Afrika, kutengeneza muungano unaitwa BRICS, kutengeneza muungano unaitwa Shanghai, na miungano itazidi kutengenezwa. Siku moja NATO watakuja kuamka, wanakuta shirika la kujihami la BRICS. Yaani hilo shirika litakuwa na majeshi, hilo litakuwa na silaha kabambe hilo, na huo ndo utakuwa mwisho wa NATO. Naondoa kituo, naendelea na habari. Karipio la Jumatatu liliashiria ukosoaji wake wa wazi zaidi na kupendekeza kwamba NATO inaweza kuongeza vikwazo dhidi ya Uchina. Pia alizitaka Korea Kaskazini na Iran ziache kuiunga mkono Moscow, ziache kuiunga mkono Moscow katika mfumo wa ulinzi wa viwanda, mfumo wa ulinzi wa viwanda unaoendesha nchi ile, unaozidi kuiwezesha Urusi kutengeneza silaha mbalimbali.
Unaoendesha nchi ile unaozidi.
Silaha zinafyatuliwa kila siku nchini Urusi, kama hii tunayoiona kwenye video hii. Ndio wana wasiwasi, hawatulii, wana mchecheto. Stoltenberg alikariri madai kwamba NATO, kambi ya kijeshi iliyoanzishwa awali dhidi ya Umoja wa Kisovieti, inahitaji kujihusisha zaidi katika Indo-Pacific ili kukabiliana na mfungamano unaokua kwa kasi kati ya Urusi na marafiki zake wa kimabavu huko Asia, akiongelea nchi kama Iran na marafiki zake. Alibainisha kuwa aliwaalika viongozi wa Japan, Korea ya Kusini, Australia na New Zealand kwenye mkutano wa kilele wa NATO mwezi ujao mjini Washington ili kufanya kazi pamoja katika kudumisha utaratibu wa kimataifa unaozingatia sheria. Uchina inaipatia Urusi vidhibiti na teknolojia zingine muhimu kwa matumizi ya kijeshi pamoja na sehemu zinazohitajika kutengeneza makombora na vifaru. Stoltenberg aliongeza kuwa Beijing pia imeipatia Urusi uwezo ulioboreshwa wa satellite na picha. Yote haya yanaiwezesha Moscow kusababisha vifo na uharibifu zaidi kwa Ukraine, kuimarisha msingi wa ulinzi wa viwanda wa Urusi na kukwepa athari za vikwazo na udhibiti wa mauzo ya nje. Mkuu huyo wa NATO pia alizungumzia wasiwasi wake wa China katika mahojiano na BBC siku ya Jumatatu.
Alipoulizwa kuhusu nini kambi ya kijeshi ya Magharibi inaweza kufanya kuhusu suala hilo, alisema kulikuwa na mazungumzo yanayoendelea kuhusu uwezekano wa vikwazo. Katika hatua fulani, tunapaswa kuzingatia aina fulani ya gharama za kiuchumi ikiwa China haitabadilisha tabia zao, alisema Stoltenberg. Beijing imekaidi mara kwa mara matakwa ya Marekani na mataifa mengine ya NATO kujiunga katika kuiwekea vikwazo na kuitenga Urusi. Viongozi wa China wamesukuma mpango wa amani wa kusitisha mapigano na wameeleza kuwa wasiwasi halali wa usalama wa Urusi hauwezi kupuuzwa. Mapema mwaka huu, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilishutumu NATO kama mashine ya kivita inayotembea ambayo husababisha machafuko popote pale inapoenda. Beijing imeishutumu NATO kwa kuingilia masuala ya Asia, ikisema jumuiya hiyo ni nyama mbaya sana na imenyoosha mkono mweusi kuelekea eneo hilo. Hawa jamaa, yaani mimi wanapoanza vurugu zao hizi, ndio maana sasa tunasema ni makundi ya majambazi. Kwani China kumsaidia Mrusi kuna tatizo gani? Kwani Irani, Korea Kaskazini kuisaidia Urusi kuna tatizo gani? Wao wanafanya mangapi? Wanataka kuitawala dunia wanavyotaka. Silaha yao kubwa ni vikwazo. Sasa jamaa wanatafuta namna ya kusurvive kwa kupambana na vikwazo vya nchi za Magharibi. Na uona mwisho wao ule pale. Nasema mwisho wao ule pale kwa sababu wamenichekesha walipoanza kutoa kitisho cha kutumia silaha za nyuklia. Wanachekesha kweli.